Na kujitambulisha majina.
Mi kwa majina natambulika kama Man P. Hapa ni mkazi wa hapa mtaani Kijitonyama, maeneo ya sayansi. Ni mkazi wa muda mrefu hapa, naishi maeneo haya.
Sawa. Man P, tumeona hivi siku za hivi karibuni kuanzia juzi, jana mpaka na leo, magari mengi sana ya jeshi la polisi na vikosi vikizunguka sana mtaani. Wewe kwa maoni yako unaona hili jambo halijakuletea changamoto yote au mshtuko wote au labda ni jambo ambalo sio la kawaida kwa upande wako? Una maoni gani juu ya kuona magari mengi au kuona vikosi vingi sana vya polisi kwa vinazunguka sana mtaani?
Kwa kawaida ndani ya siku mbili tatu hizi tumeona changamoto kidogo ya magari ya polisi na usalama kuongezeka mtaani, lakini huo usalama nayo magari yote ya polisi sijaona kama ameleta madhara katika jamii, lakini labda tunahisi labda kuwa labda wanahitaji tu kuongeza usalama na kuepukana na hofu ndogo ndogo zinazokuwa zinaendelea kutokana na mambo yanavyokuwa yakiendelea katika nchi yetu kwa kipindi hiki.
Unahisi kwa namna yoyote hivi vikosi ambavyo vimeongezeka hizi siku za hivi karibuni hapa mtaani vimekuwa vimesababishwa na matangazo ya kwamba kutakuwa na maandamano ya Chadema au maandamano yamesababisha vikosi kuwa vingi sana mtaani?
Mi nadhani hivi vikosi vimeongezeka kutokana na ile hamasa ya maandamano ambayo yalipangwa kufanyika dhidi ya hivi vyama vya upinzani, wakipinga baadhi ya mambo yao ambao wanadai yanakwenda kinyume na matakwa ambao wanahitaji wao katika katiba ya mambo yanavyokuwa yanaendeshwa na hii nchi yetu. Ndio maana unakuta sasa kama kuna vitu ambavyo vinaenda tofauti, yani wanapingana, wanasema hivi na wale wanasema vile. Kwa sasa haya maandamano yapo katika tu kutaka kuweka haki na usawa fulani ambao wale wanaoamini vile na wale wanaoamini vile wakapate usawa mmoja na kujua ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili tukapate kusonga mbele na kuendelea kunyanyua uchumi wa nchi yetu na kuendeleza na shughuli zetu ndogo ndogo za kijamii hapa, na maisha yapate kuendelea kama tunavyojua maisha ya Watanzania yanaendeshwa na shughuli ndogo ndogo kama unavyoona hata hapa mtaani, shughuli ndogo ndogo ndo zinaendesha maisha yetu.
Shukrani.
Haina shida.